Kufuatia makataa yaliyotolewa na serikali ya muda wa msamaha kwa vijana waliojiunga na kundi haramu ya Al Shabaab kujisalimisha, kamanda wa polisi wa eneo la Pwani Robert Kitur aliwaeleza wanahabari ya kuwa kuna baadhi ya vijana waliokuwa wanachama wa kundi hilo waliojisalimisha.
The information I've received is that yes, some have reported, but they are not reporting directly to the police. Those who reported to the leaders, those who confessed to the leaders, those who have reported to the bishops, they are being taken to rehabilitation centers. And I do appeal to the public when these people have been rehabilitated, let them be accepted in the society so that we can move forward.
Haya yanajiri siku mbili tu baada ya kamanda huyo kukiri ya kuwa jitihada za kuwarai vijana hao hazikuwa zinafua dafu na hakuna yeyote aliyejisalimisha.
Pande hii ya mkoa ya Pwani hatujapata mafanikio kabisa. So tena mi naomba wazazi, mi naomba maimams na masheikh wajitokeze ndio tujue watoto wetu huko Somalia ni kama wangapi.
Hata hivyo, kando na kukosa kuwataja waliojisalimisha, alidinda kutoa idadi kamili ya vijana hao huku akiapa kufanya hivyo kwa muda wa majuma 2. Kando na hayo, aliongeza kuwa hali ya usalama imeendelea kuimarishwa katika kaunti ya Mombasa, hali ambayo imechangia kupungua kwa utovu wa usalama jijini Mombasa. Alieleza kuwa polisi wataendelea kushika doria katika maeneo yaliyotajwa kuwa hatari jijini humo. Alizidi kuwarai vijana wengine wanaofuata itikadi kali za dini kujisalimisha kwa viongozi wao wa dini. Eunice Omolo, QTV.